Huu ni Madam Lavender. Anasema there is a lady in need of our help. Amepata distress call.
Stress.
Si stress, distress call.
Mtu wako na stress. Sasa sisi tunamsaidiaje mtu wa stress?
Hasira ni ya nini?
Sisi tunasaidia. Si huyo mtu aende kwa watu wa psychological wamsaidie. Sisi tunasaidiaje mtu wa stress?
Huu madam amepiga simu akaambia Madam Lavender ako kwa nyumba peke yake and she feels ni kama anavamiwa. Kazi yetu ni nini? Si kumsaidia.
So sisi ndio tunafaa kufanya hiyo kazi. Si ni kuonewa, wewe huoni hii tunaonewa? Hii ni chuki. Si kina Abdi wako kwa station wame idle tu huko. Si hao ndio wangepewa hiyo kazi? Kwanza wakikuja na gari, itaonekana kweli wanakuja kutoa stress.
Unataka kucompete na kina Abdi ama?
Hapana, lakini
Hii kazi si competition. Hii kazi ni utumishi kwa wote. Tuko Suguta Road ama hapa ni wapi? So itabidi tumemsaidia.
mimi hata mimi vitu mimi sitaki. Hata next time tusimemba kutembea na ma uniform mimi sitaki. Tutembee na raia. Call kama ikikuja tunaingia kichaka.
Kichaka na simu tunazima.
Eh. Tunazima. Eh.
My friend, unajua hata afande mwenyewe angekuwa kwa hii barabara, yenda angepigiwa simu aende asaidie. And he's the senior most guy. Sasa we ni nani?
Hapana, hii yetu hii ni kuonewa. Ati umesema huyu mama ako na namba gani?
Onewa. 1132.
Hiyo hata nimesahau, hiyo hata sijui. Mimi hii vitu mimi sitaki. Hii kazi mimi hata nasikia nimechoka nayo. Sitaki hii kazi.
Utaki kazi?
Eh, sitaki.
Tuwache.
Eh?
Tito.
Ngoja wewe, sasa unataka mimi niache aje kazi?
Wewe shughulika na mambo yako.
Amka bana. Sema.
Ah, babes. Kwani kuna shida home?
Nauliza nani hivyo?
Nini umekuja kufanya hapa?
Umekuwa wapi siku tatu?
Nakwambia tumekuwa busy hapa job, hakuna kulala, up and down 24 hours, nakwambia tumekuwa busy.
Ah, kazi ilikuwa mob.
Kazi imekuwa mob sana.
Mbona unanibebanga ufala?
Si ati kubeba mjinga, nakwambia tumekuwa 24 hours, yani ni hapa hapa hakuna kulala. Ni
Abdi, mbona unapenda kunibeba mjinga?
si kubeba mjinga.
Hiyo miaka yote bado unaonanga mimi ni mtoto unanibeba mjinga?
Hata sasa nimepata job. Si nakwambia job imekuwa mob hapa, hakuna hata yani hakuna mtu ako free. Wewe penda simwambie hata job imekuwa mob. Yani tumekuwa hapa busy. Si ati kosa kuja.
Abdi, najua ukweli, niambie. Kwa hata mwenye umetuma uniform. Huyu ni mwanaume ama ni mwanamke? Hajui hata kuweka siri, ametapika kila kitu. Kwa hivyo najua ukweli.
Okay. Kwani alikwambia nini?
Usitake kujua ameniambia nini.
Amekwambia?
Jua najua ukweli. Nakuuliza mara ya mwisho, ulikuwa wapi hizo siku tatu?
Angalia, nakwambia nimekuwa busy. Sisi nilikuwa tu ni job.
Oh, ndo maana macho zako ni red.
Macho sina kwambia sijafunga macho siku mbili, imagine.
Na hiyo pombe unanuka?
Pombe ni vile jana tulishika watu walikuwa wanauza pombe past curfew time. Ndio ile za kutest tujue kama ni pombe halali ama ni pombe. Si ati ni kukunywa, kunywa sasa ni kunywa nini?
Oh, wewe ndio unaonjanga pombe siku hizi, ujue kaa ni halali ama si halali. Unaona mi ni mtoto sana. Mi ni mtoto, ni mjinga, ulioa mjinga ukaweka kwa nyumba, si ndio? Sijuangi nini inaendelea.
Ona sisi ati hivyo wewe fanya hivyo, enda home nitakuja hiyo mambo tusort huko.
Sitoki hapa. Leo lazima nitajua nini inakuwekanga hapa.
Ah, sikiza babe.
Sitoki hapa. Umenibeba ufala for long, Abdi.
Babes, babes, hii mambo.
Sitoki hapa.
Hapa ni job na hii mambo itakuwa.
Ha, nimekwambia leo sitoki hapa. Fanya nini unataka.
Cheki.
Lakini
Cheki vile kuko. Nje.
sasa unakaaje, Abdi? Hizi nini umevaa?
Ah, usiangalie mavazi, angalia roho ya mtu. Roho ni safi.
Aki Abdi, hata mtu akiniangalia na kuangalia, si unaniaibisha? Ni nini sijakufanyia, Abdi? Hii madharau yote ni ya nini jamani?
Angalia sasa. Tubonge mambo home. Unajua hapa sasa angalia wadosi watakuja hapa kidogo tena mwage unga tutakula nini? Na tutakula.
Kumwaga unga, kazi yenyewe inatusaidianga na nini? Hata zile nyumba za serikali tunakaa huwezi hata feel ukiwa comfortable in life sababu ya kufinyana.
Hizo nyumba mionga nakatwa.
Oh, ni mortgage at the end of the day itakuwa yako.
Si ni mwake juu vile katakata kuna siku itakuwa ni yetu. Unajua mimi tunaangalia mbele.
Wewe ungekuwa unafanya vitu kama mtu mzima wewe, vitu zingine ungekuwa unafanya.
Watu itakuwa yangu. Sikiza.
Madam, si amesema uende anakuja.
Aki tafadhali usijaribu kuingilia hii. Wacha tu kabisa. Umeolewa?
Achana na mambo ya kuelewa hapa.
Hujui uchungu ya kukosa bwanako siku tatu zikifuatana kwa nyumba.
Sawa.
Nimekwambia usiongee.
Enda umngoje atakuja.
Mko kazi lakini achana mimi niongee tu na bwana yangu. Usiongee tena wewe, nimekwambia.
Wewe usilete kelele hapa. Kelele.
Usiniletee tafadhali na
Wewe.
Cheki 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 yani.
usiniongeleshe tena. Hakuna kitu unaniambia kwanza wewe.
Sikiza babe.
Kwanza sitoki, hakuna kama ni hao ndio wanashindanga wakikuharibu hapa. Ndio nakukeep company mbaya unafanya hata usikuje nyumbani. Sitoki. Leo leo nitajua ni nini nakusumbuanga.
Sawa, pole.
Si ati hivyo.
Eh? Lakini Abdi wewe ni nini nakusumbuanga? Ni nini unanipatia stress kila siku? Sitaikaa na amani kwa hii ndoa. Ulikuwa unanioa kuja kunipatia stress kila siku. Si ungeacha nikae basi na wazazi wangu. Mwanaume mgani mzima kama wewe anashinda akifanya vitu za ujinga hivi wewe? Au fikiriangi wewe? Kwani una badala ya kukua mzee unashinda unakuwa mtoto?
Sikiza babe. Cheki twende, cheki twende bonge mambo kando please twende.
Tuongee mambo kando na hakuna wewe tunafikirianga.
Kuja tuongee basi, kuja basi tuongee. Kuja hapa ni job tutamezesha twende hivi.
Auntie. Auntie.
Yes.
Ebu check the door.
Okay.
Rachel?
Yes.
Wako wapi? Wako wapi huyu mtu mwenye anawashambulia? Wako wapi?
I'm really sorry, officer. I'm really sorry.
Ni nini imeibiwa hapa?
We were trying to do an assignment. So we were trying to see if that 999 line works.
Unaona sasa? Si nilikwambia. Sasa hii ni kazi gani umenileta hapa? Hii ni vitu gani umenileta hapa Tito sasa?
Utulie. Rachel, you know you're one of the people wenye wanafanya hii line haipokelewi. Because right now tungekuwa huko nje tunahudumia Wakenya wengine and you are here telling us sorry.
No, unajua hiyo line, most of the time no one picks it up. You know, no one responds. I'm really sorry.
Really sorry.
Because I tried and someone picked up. Now I had to just, I panicked.
Well, we are picking you up for questioning, for giving false information to police officers. Amka twende.
You can't do that. It was just an assignment that our school had that we had to do.
Oh.
We, Toto, unaitwa nani?
What? What are they saying?
I want to know your name.
My name is Elaine.
Elaine. Sasa huyu mama yako ametudanganya, ametufanyia ukora. Tunataka tumchukue tumpeleke station, tumweke huko ndani ndiye ajue kudanganya askari ni makosa kubwa sana.
Amka twende.
Amka, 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 amka.
Wait, what did they say?
Kwani huyu si Mkenya?
Kwani unasikia nikaa nakuelewa?
You can't arrest her. We're very sorry. It was this assignment for school that we were doing. We're very sorry. My mom told me that you guys don't normally pick up, so we were just trying. You guys are very good police officers. You know, you serve the community right. We're very sorry, but we're very thankful for you for coming.
We'll forgive you for today.
Thank you.
But ukijaribu tena siku ingine, it will be a different story. Kwa sababu sisi officers from Kona Mbaya Police Station, we are competent enough. Na hiyo line ikipigwa, lazima we respond.
Now I am assured of my security. Thank you so much. We really appreciate. We really appreciate you guys.
Okay. Elaine? Good. Twende.
Eh? Sasa tunaenda tu hivyo.
Kwani ulikuwa unataka kufanya?
Kuna chai hata?
Kwani ulikuja kwa hoteli?
Pana, chai ziko aina mingi.
Ah, we twende.
Ah, wait.
Sawa, you have yourself a good time.
Umekuwa unanibeba ufala sana wewe.
Utaharibu job wewe.
Nitaharibu job nini? Si wewe ndo unanifanyanga mjinga?
Enda home down, cheki itakuja tu.
Niende home na hakuna home unakuja. Kuna kitu sijui saa hii. Ni nini wewe unaniambia? Uko na ujinga sana.
Enda home taka.
Marafiki zako wameniambia kila kitu.
Home taka mtu ongee home.
Unashughulika na job yenyewe wewe. Kuna kitu kingine unajuanga ya maana?
We madam, ni nini? Why are you shouting? This is a station.
Ni huyu mtu Abdi amenichosha, amenichosha na amenichosha.
Anakuchocha na nini? You are shouting.
Huyu mtu siku tatu hakuji nyumbani. Ni kunipatia pressure kila siku kutoka asubuhi mpaka usiku, ni stress mpaka nakonda. Hakuna kitu ya maana huyu mtu anafanyanga. Kunibeba tu ujinga nikikaa kwa nyumba. Wewe hauna bibi? Unaenda nyumbani kumuona. Mbona basi huyu ana off? Ni nini anakuanga anafanya huku kazi?
Madam.
Ni stress tu amenipatia mpaka nimekonda.
Madam. Wewe unacheka nini?
Afande, hata mimi sicheki mambo yao. Afande ana longi. Afande ana longi. Ona longi imemkataa afande. Angalia longi. Amevaa longi yako.
Abdi.
Yes afande.
Hii uniform ni yako.
Yes afande, hii ni uniform yangu afande. Jana ilikuwa birthday yangu, nikaongeza siku moja sasa nikagoro ndio ikakuwa fupi lakini.
Birthday yako siku gani? Sema ukweli pale uniform yako iko.
Hii trouser hapana ya mwanamke hii.
Hapana afande, zip hata iko.
Abdi, sema ukweli uniform yako iko wapi?
Afande, hizi ni zangu afande, hizi ni uniform zangu.
Hujaenda nyumbani ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi?
Nilifika nikapata kumefungwa afande.
Ulifika ukapata umefungwa. Nani alikuwa amefunga nyumba? Wewe unanisumbua akili. Mkubwa, si uniform yake ndio hii. Ndio hiyo nimemletea.
Yaani, madam, kuna kitu sielewi hapa. Ni nini problem?
Mkubwa, huyu mtu siku tatu hakuji nyumbani. Anashinda akinidanganya kwa kazi. Mpaka hata niangalie nimekonda sababu ya stress.
Wewe! Toka hapa. Toka hapa. Madam, fanya hivi. Nimeelewa kelele yako. Lakini you cannot shout here. This is a station. Utatuembalance. Hapa kuna watu wanakuja wengi na hata kuna wakubwa wakubwa wanakuja hapa. So hii story yenu madam haitaishia hapa.
Lakini nitampata wapi kama hakuji nyumbani?
No, what you do, madam, utaenda nyumbani, mwende msuluhishe. Nimeona hii ni domestic. Mwende mmalize kesi yenu wapi? Lakini hiyo kesi haiwezi malizikia hapa. So, I don't want noise wapi? You can't shout here. What you do, enda nyumbani mungoje huko, aye mumalize hiyo story yenu. I cannot allow it here.
Wewe Abdi.
Madam, enda nyumbani wache kelele. Wewe, nakutaka kazi hapa mara moja.
Yes sir.
Change. Chukua vitu zako. Look at you.
Huyu mambo yangu naye imeishia hapa. Sasa unacheka?
Abdi ni wewe.
Unacheka nini?
Nacheka Abdi. Abdi wewe ndio unasema niona kwa Simba. Kumbe wewe ni Simba kibogoyo.
Ukimaanisha?
Sasa hizo wewe ni kama paka, unaona? Abdi anasema kama mwanamke si kitu wa kusema. Ni mwanamke.
Wewe kuna tofauti ya mwanamke na bibi, unasikiza?
Kuna tofauti.
Hivi cheki nitafutie kasupu ka pilipili mazi hii hangover ni noma cheki.
Supu ya pilipili. Pilipili. Oi, Abdi anasema